Kutoka kuanzia 2019 to 2022 I was a witch doctor.
From
19 to 2022
2019 to 2022 Ulikuwa mganga.
nilikuwa mganga. In that small period nikakuja nikakuwa mfanyikazi wa mochari.
Ukiwa mganga.
Ile experience ya ile story ambayo nilikupigia, hapana, baada ya kuwa mganga niliamua nikaacha. Unakumbuka ile mambo ya Shakahola ikitoboka? Mimi ndo nilitoboa when I was a witch doctor. Go and watch it. Ziko online.
What was happening? Ulireveal aje? Kuna watu walijua.
Mimi ndo ni reveal that there is a sacred sacrifice which is being taken in Kenya, coordinated by doctors, politicians and pastors.
Ulijuaje hii mambo?
After 2 days mambo ya Shakahola ikakuja ikatoboka. Okay, unajua mimi I have a certain gift ambayo hata mimi wakati mwingine huwa sielewi. There's a certain pastor in Nigeria, he once called me akaniambia, "Young man, do you know what you have? Do you know who you are? I wish you know, the earlier the better. You can really save many souls." So those days, Manu, God showed me something in a vision na akani direct in the coastal region. Akaniambia, "My son, there is something that is happening na tusipoisimamisha mapema, many bodies, many innocent people will be taken. Now I want you to talk about it, but don't mention the names of people, because some of these people that you are going to mention, they are into cult which is protecting them, and they can do anything to make sure that after you have revealed, you will not live." And he told me, this is God I'm speaking to. He told me that, "My son, I will protect you. No matter the challenges, no matter the mountains or the hills you will climb, I'll make sure you come down safely." So those days I had to cover myself in a witch doctor's nini presentation.
Na watu wa Mungu mnakuwa na mambo mingi.
Sisi watu wa Mungu tuko na mambo mengi sana.
So Mungu alikuongelesha.
Mimi God speaks to me directly. Mimi ananiongeleshanga. Si hata I have invited you in my anniversary, hata na watu wengine. Umeona the kind of people nili-invite kwa anniversary yangu? My marital anniversary. Uliona the kind of people nime-invite? Kulikuwa na watu wa Freemason, kulikuwa na watu wa Illuminati, waganga walikuwepo, pastors were there. Do you know why I did that? Jana, I'm not speaking about any other day. Yesterday. Do you know the reason to why nimefanya hivyo?
Kwa nini?
God spoke to me na akaniambia, nataka kuleta hawa watu wa tabaka mbalimbali, hawa watu wa different cults, nataka uwalete pamoja kwenye sherehe yako. I don't know what was his purpose. Mimi Manu, wacha nikwambie ukweli, na hata wewe nimekuongelea vitu mingi ambazo Mungu ameniambia nikakuongelea.
Mimi sasa.
Yeah, wewe nimekuongelelea. Even the first time tulikutana na wewe pale Jivanjee, I told you some things. Wewe ukafikiria ni mimi nasema, it was not me. It was God speaking to me. Wewe saizi uko aje? Saizi si unasumbuliwa mpaka na waganga wa huko kwenyu, wapatie pesa. Wanaona nyota ishang'aa, na kama kuna mtu anataka kuziba nyota yako mwambie it is too late. Because the people who surround me, they will not allow such a downfall. Manu, let me tell you one thing that people don't know. Mimi Wiseman Clinton, I'm very young. Na vitu ambazo tayari nimefanya, not only in Kenya, but those countries I've traveled to, vitu ambazo nimefanya, huwa sitaki sana kujipiga kifua. Kwa sababu mimi niko na experience ya uganga. Nimefanya uganga for some years.
Hiyo time ulifanya uganga from 2019 to 2022. Uliua watu wangapi?
Mimi sikuua.
Ulikuwa unafanyaje? Si uganga ni
Kazi ya mganga ni?
Si ni kuua watu, kureduce, kurudisha watu nyuma.
Hapana. Hapana. Mchawi ndio anaua. Mganga kazi yake ni kugangua na kutengeneza. Ukikuja uko na shida na kugangulia na nakutengenezea hiyo shida. For example, mtu ameniletea kesi anataka nimuuie bwanake, kwa sababu hizo ndio kesi zenye nilikuwa napata mingi. Wanawake walikuwa wanakuja, bwanake sijui alimwacha nini, anataka nimuue.
Bwana.
So mimi nitampatia solution.
Kama gani solution sasa?
Si badala ya kuua kuna solution zingine mingi.
Kama?
So nitampatia, okay, kama for example, huyu bwanako Ako na pesa, ndio. Kwa nini unataka tumuue? Kwa sababu akusaidii. Na what if nikikupatia kitu ama nikutengeneze in a way that huyu bwanako atakusupport either apende ama asipende? Are you okay with that? Unapata mtu anasema kama atakuwa ananipatia, anakaa tu chini ananipatia pesa, I'm very much okay with that.
So unafanyaje?
Si naingia katika karakana yangu, katika nyumba yangu ya kazi, na guzaguza kwa vitu zangu zile za kumpatia, nampatia na nampatia na masharti matatu.
Sasa bro, from uganga hivi then ukakuwa mtu wa Mungu.
Na hiyo Uganga ni Mungu ndiye aliniambia nivae hiyo ngozi ya kondoo because
Prophet. Ah, Mungu alikwambia kuwa mganga?
Nivae hiyo, ilikuwa ni kama kuvaa ngozi ya kondoo, nijifiche katika hiyo hali ndio nitoboe hiyo mambo. Kwa sababu kama singekuwa hivyo, mambo kama ya Shakahola singetoboa. Kama singekuwa hivyo, kuna mambo mengi sana, mauaji hapa nchini singetoboa. Mauaji ya watu wengi hapa nchini nilikuja nikasema.
Bro, mtu alikuwa analipaje? Unapewa cash?
Unajua
Kama mganga.
Most of kazi za uganga you don't need a transaction. Hauhitaji transaction kama ati mtu anakutumia pesa through bank. Kama ako mbali ilikuwa inakubalika kwa njia hii. It's either atume kwa bank na umpatie masharti ya kufanya kwa simu yake na hiyo message ya kutuma. But those people, local people, I used to prefer cash. Ushaona mganga yote ampelekwa kotini?
Sasa sio ni mambo ya spiritual, anashikwa.
Waganga si wanashikwa, si kuna wale conmen, kuna wale waganga fake. Unaenda unagonga mtu milioni 5. Huyu mtu anakuja baadaye anagundua kama kuna mwingine hapa Nairobi. Anakuja anagundua huyu kumbe ni yule mganga fake. Anaanza kutafuta akushike.
Ulishailetewa kesi? Kwa mganga?
Mimi sijawahi letewa kesi because I used to do legit work. Nilikuwa nafanya kazi ile legit.
Haya, huyo mwanamke amekuja amekwambia anataka uwe bwanangu, alafu kachange hizo story zote akuwe bwanaka anampea do.
Yes.
Alilipa huyu mwanamke alilipa how much?
Sasa number one tunaangalia financial status ya bwanake, na in this period anaenda kupewa pesa. Mimi personally niko na uwezo wa kuestimate huyu mwanamke kati ya miaka 3 atakuwa amepewa pesa ngapi, kama ni 5 million, kama ni 10 million. So hii kazi ambayo namfanyia, simfanyii kazi yenye yeye atakuwa ananilipa monthly, namfanyia kazi na yeye, kwa sababu hizo pesa hapati mimi, wale mababu ambao nafanya nao kazi by then, na zile vitu ambazo zinatumika katika hiyo kazi ni vitu vya gharama. So unapata kazi kama hiyo ile nini ya kwanza akitoa kitu kama 500 si mbaya, 500K ndio sasa akishaanza kupata yale manufaa, ameanza kuona matokeo, ndio nilikuwa namwambia sasa, wewe utatafuta sadaka yako utaleta kwenye haya madhabahu mahali penye umekuja kutafuta usaidizi. Unapata mtu anabeba milioni 1, milioni 1.5 analeta pale kwenye madhabahu.
Wewe ulikuwa mganga kweli ama ulikuwa sharp boy?
Sharp boy sijui unamaanisha nini?
Juu nasikia hiyo hesabu unapiga.
No, you can go.
Nishasikianga kwa waganga most of the time unaleta kuku, sijui nini.
Hizo vitu zote Hizo ni vitu zinatumika katika madhabahu na wakati unataka Hizo vitu wanyama lazima.
Oh, but kuna do bado unalipa.
Until today me I still use animals to solve people's problems for sacrifice. Mimi bado natumia animals. Ukisikia umenipigia simu kuhusu shida yako, nitaangalia hii shida ni shida aina gani. Unajua kuna shida zingine, my brother, hazihitaji tu maombi. Hata kwenye Biblia kwenyewe kumeandikwa, a prayer without action is what? Is dead.
So hii action ni gani?
Ndio sasa hiyo vitu ya kutoa sacrifice, you need to put more energy and action toward what you are doing for that prayer to be boosted. Si Sara aliomba akaomba akaomba, Mungu akamjibu akampatia mtoto, but there was one thing lacking after even Isaac kuzaliwa. And that thing that was lacking, it was the action of Abraham taking Isaac and going to make a sacrifice for God at the mountain.
But this one is- But that's Old Testament. So you believe in New Testament?
Nani? Who told you that? Me, I live in the Old Testament. That's why I'm not a No.
Waganga ulivingi na hiyo.
Most ukipata mganga mwenye ana live in the New Testament, ule ni sharp boy.
Huyo si mganga.
Yes, I'm telling you. The reason to why, unajua Old Testament ndio Biblia ya ukweli. Na ndio Biblia inasaidia wale watu wako na shida. We pata shida, go read the Old Testament and start practicing the things that are in the Old Testament. Wacha hizi vitu za New Testament. I am not against the New Testament because Biblia imekuwa twisted a lot. Imekuwa twisted a lot. Na kila mtu anataka I twist in their own language and understanding. So me, I live in the Old Testament and I will not change that.
Sasa venye ulireveal mambo ya Shakahola, uliitwa kuandikisha statement
Yes. Nilipata a lot of threats.
kupitia wapi?
Nilipata tu a lot of threats, messages, calls, a lot of threats. But I told them, don't dare a standing stone. I used to tell them that don't dare a standing stone. Kwa sababu number one, we hujui kitu imenizungumzia nikatoboa hii siri, ndio mmekuja kuweka kwa media. Wewe unanidare, familia yako umepiga simu umeconfirm wako wote. You are trying to dare me. Mahali penye uko barabarani unasafiri, umeangalia gari yako iko na pressure. You are trying to dare me. Ile transist inatoka nyuma yako unaiona. There are some people, wacha nikwambie, there are some battles you don't need to fight. Nikamuadvise hata yule mganga alikuwa anaitwa Olonde. I advised him, he was my friend. Hata wakati nilikuwa naenda kupiga, yes.
Oh, uliadvise mganga mwenzako?
Hata wakati we went with him kwa Pastor Ezekiel kwenda kumpiga sermon.
Kwani ilikuwaje?
Ukiangalia zile video ziko, tukaingia kanisani mwake na hakutuona. Tukaenda pale kwenye geti lake tukafanya yale tulifanya na hakutuona. We went and summoned him. Na sisi ndio tulifanya mpaka Senate wakatoka kwenda pale. Na hata before Senate waende kwa Ezekiel, 2 days before, I said to the media, videos are here. I said to the media, the Senate will go there. Each senator will receive 1 million. They will not be shown the skulls zile ambazo zimesurround ile nyumba ambayo anaishi mtumishi. We said what we said and it came to pass. Na nikaambia mganga mwenzangu pale Olonde, there are some battles you don't need to be that much daring. Kuna vita hata sisi waganga, kuna vita ambazo huwa tuna, not today, hiyo wakati kuna vita ambazo tulikuwa tuna surrender. Basi sasa yeye hakuwa mtu wa kusurrender. Ndio maana leo yuko mchangani.
Paul Mackenzie alikuwa wenu?
Paul Mackenzie was not part of us. Huh? He was part of the cult we came to reveal the secrets about.
Ah. So Pastor Ezekiel used to come kuangalia nyota yake vizuri kwenu.
About Pastor Ezekiel, you will allow me not to talk much about him because we said much about him during that time and things came to happen na ikapita.
Okay, now transition yako kuwa mganga. Uganga ulikuwa unafanyia wapi? Ulikuwa na merent nyumba ingine?
Mganga wa rent, You own a place.
Anafanyia kwake? So you own a place sahi ya kufanyia uganga. Hizo time ulikuwa na own?
Yes, I had like 3 places. One outside Kenya, 2 in Kenya.
Place ya kufanyia uganga?
Yes. You see, during that time when I was a witch doctor, I was not a local witch doctor. I was an international.
No.
International.
International sasa ni gani tena?
International. Unajua mimi si kama wale jamaa unaona wanafanyia tu vituko hapa Nairobi hapa rrrr, ta, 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 hapana. Me, I used to go to Zambia, Zimbabwe, South Africa. I used to go to those countries. In fact, some majorly Congo. Kwa sababu you know mimi ukifuata historia yangu, mimi ni mzaliwa wa Tiriki, the Tiriki house. The most The most witches in Kenya.
Oh, Tiriki. Tiriki ni sini wale wachawi wa Luhya.
Sasa mimi nimezaliwa katika hiyo nyumba na nikalelewa pia part of Congo. And you know Congo na uchawi na nini. So mimi ndio maana unanionanga mimi sometimes nikitaka kufanya kitu naacha, sometimes nikiona mtu amenipigia simu nimsaidie, kama ni wa kumsaidia nitamsaidia, kama sio kumsaidia sitamsaidia. How many people do call me?
From tuanze kufanya nawe videos, I receive a lot of calls. Ni wangapi wamesaidika? They are here. Na ukiona sikusaidii, spirit yangu ja connect na wewe. Lazima utoe ile sacrifice ya madhabahu kwanza.
Hiyo kuku mtu akikuletea.
Wewe unaongea kuhusu kuku. Kuku is a small thing. Hiyo ilikuwa tunasaidia watu wenye kuku ilikuwa inasaidika kwa hizi.
The highest form of sacrifice uliwaifanya ni gani? Ya binadamu?
The highest, hapana, binadamu hatujaitoa. There's a sacrifice I made last year mwezi wa December. I slaughtered six bulls.
Six bulls.
And Kenyans were following me on TikTok that time nikienda kuzifanya. Na hizi bulls nilijichinjia in a certain mountain in was it in Burundi? Yes. Nilijichinjia in Burundi last year date 24. One day to the same date Yesu alizaliwa. I slaughtered six bulls kubwa. Which each bull ilikuwa ina cost around 80K. Na watu walitoa pesa, hata sikutaji watu wengi. I just got like five people because it was the same month yenye nilienda kufanyia Edwin Sifuna protection.
Ati?
It is the same month mimi nilienda kufanyia Sifuna protection because Sifuna was to be assassinated some either early January or that late December.
Last year.
Yeah.
He was to be assassinated.
Ilikuwa akuwa assassinated.
So wewe kama mganga ukaenda kumfanyia nini?
Nikaenda kumfanyia protection.
Alikuja kwako?
No? I just love the guy.
So ulijuaje? Okay, uliona his spirit then?
God spoke to me.
That anaenda kumadwa.
Yeah, alikuwa aenda amalizwe. Yeye, Oburu Odinga. Oburu Odinga was to die in February
This year.
this year.
Okay.
But sasa those people wanted to take their lives, waliona watulize kidogo because haikuwa imekaa sana since Baba died. Hawakutaka political wrangling. Unajua wanasiasa. I don't want to speak much.
So who was to kill them? The government?
I won't say anything about that because it did not happen.
Individual, Ama government?
It was a group of people, politicians.
From the government.
Yes.
Oh.
Even some were from the same same party yenye Sifuna alikuwa.
Sasa ukiweza pelekwa kotini uko na evidence. How do you guys have evidence?
Nani atanipeleka? Nani atanipeleka kotini in what way? Unanipeleka kotini kufanya nini? Mimi I speak things that I see through vision. If they can mirror and prove my vision sight, then I'm ready. Yeah, alikuwa assassinated by people. Some of them wa hiyo chama ya ODM, wengine wa hii chama ingine. And those things niliziona in a vision.
Sasa ukaenda ukafanya aje?
I went and did a very, very huge sacrifice to protect them.
Sacrifice ya hizo bulls.
Bulls. Na during that period pia nilikuwa nimeenda kushukuru Mungu because there are some five politicians from Uganda who came for me wakitaka powers, wakitaka wapate nini, viti. Some months back kumekuwa na election huko.
Uganda.
So nikakuwa nimesaidia the five politicians wakakuwa elected. Even one of them is an MCA na hata tushaikuwa naye kwenye interview yangu na ni mtu mkubwa saizi, from MCA alipokuja kunirudishia ile shukurani, umesaidia mtu alafu anakuletea shukurani. So nilimwambia there's something more coming on your side. That week akafanywa speaker wa hiyo nini kiketi cha hiyo bunge la wa MCA, hiyo county parliament, akafanywa speaker. So right now is the speaker. I won't sitasema ni I won't say the state, but sasa nilimsaidia na si yeye peke yake. Even hapa Kenya I have like three MCAs. Yeah.
If niko na ugonjwa, tuseme niko tu na ugonjwa normal and nimekuja kwa mganga, what do I need to carry?
Yes. First of all, when you call, si utajieleza. Kutokana na kujieleza kwako, Mimi nitakwambia how you will visit my office. But remember, today I don't do as a witch doctor. Today I do as a spiritualist. So hata wakati unajieleza, mimi nishaanza kukuona.
Nikianza kujieleza tu.
E, kwa simu tu mi nakuona, najua umevaa aje, najua kama umekaa umesimama, nakuona. Na the moment unataja tu ugonjwa hivi, spirit yangu imeanza, unaona vile unaskaniwanga na machine, my spirit inaanza kuscan kwa mwili yako. There's a lady called me, nikamuuliza, "Mama, umepima kansa mwisho lini?" Akashtuka, akaniambia, "Mtumishi," wananiita mtumishi though mimi si mtumishi. 3 days ago I went nikapima cancer, nikaambiwa niko na stage 4. Nikamwambia, "That's not cancer, it is a spirit." Because there's a year, last year I went to Isiolo na nikafungua live, watu wenye walikuwa kwa live ya TikTok yangu wakajionea. Mama akakuja na makaratasi zake za hospitali akatuonyesha hivi, akaonyesha kwa media, alikuwa na cancer stage 4. And I told that lady, juu watu Isiolo, by the way, watu wa Isiolo walinikaribisha vizuri sana. I told her, "Nataka nikusaidie. In 2 days time hii cancer nataka ikuwe imetoka kwa mwili yako." So I stayed in Isiolo for 3 days. Huyu mama nikamshughulikia because that cancer was a spirit. Nikamshughulikia in that little time ya 2 days. Then before nitoke nikamwambia, "Nataka uende kwa hospitali ngapi? Manu, hospitali ngapi?"
Tatu.
Tatu. Uende upime hiyo kansa na utuletee matokeo hapa. Watoto wake hawakuamini. She came, cancer iko zero. Wacha kansa. Hii ugonjwa mnasema, unajua mimi naambianga watu most of the magonjwa ni spiritual. Kama UTI,
UTI ni spiritual.
Yes, UTI ni spirit, fistula. Unajua ugonjwa inaitwa fistula? Fistula ni some ladies wanapenda kulala na wanaume, kitu inaitwa threesome ama foursome. So they get some tears huku chini. So hizi tears, wakati msichana anaenda hata kukojoa, for example, ameinama chini anakojoa, wakati wa makojoa inapiga chini, ina bounce back hapo. So hizo tears zinaanza kupata some small wounds. The wounds out of the tears in the vagina, they are called fistula, the disease. So that disease huwa haiponi kwa mwanamke, huwa haiponi. Na ndio maana mi wana advise wanaume, sometimes it is good when you want to have an intercourse with a woman, at least asheni tu light, muangalie kidogo, labda fistula imegrow alafu imeshika that big boil pale chini, then wakati wewe mwanaume unachapa, that spirit inakuingia, na hii spirit inakuja kwa mwanaume inamea in form of a UTI. Na nimefundisha watu nikawaambia UTI stage 4 it leads to madness. Ndio maana kuna wenda wazimu wengi, wengine hata si wa kurogwa, ni UTI ilikuja ikakomaa ikafika stage 4. And being a spirit, hospitali utapewa madawa sana, na there wengi wako hapa wana watch. Anakaa after sometimes anaona some source inatoka huku, that is a spirit. There are some people they have HIV, sio HIV ugonjwa, HIV spirit.
Sasa HIV spirit ni gani?
Bro, in my own family I have an uncle mwenye aliishi na bibi yake for 10 good years, na bibi yake alikuwa na HIV positive, but if upeleke huyo uncle yangu kwa vipimo hata 100 leo, ako negative. That HIV in that woman was a spirit, na watu wengi wako hivyo. So because our family, mahali penye mimi nimezaliwa, mostly tulikuwa spiritualist na tuko na hiyo spirit ya spiritualist, sisi kupata ugonjwa ilikuwa ngumu. The only person who died a very painful death, it was my father, kwa sababu alikataa.
Nikataa nini kushika hizo mambo za na spirit.
So mambo ilikuwa hivyo, na hivi vitu nakwambia, hizi ni vitu watu wanagonjeka today, most of them 99% ni spiritual disease. Mimi saizi government iniruhusu niingie Kenyatta, natoka na wagonjwa wengi sana wakitembea. So najua siwezi ingia.
Wakikubalia uingie Kenyatta Hospital.
Wakinikubalia niingie,
Ufanye uganga huko.
Si uganga, uspiritualist wangu nifanye huko.
Hiyo hospitali itafungwa.
I'm telling you, madaktari hawatakuwa na kazi. Hawatakuwa, Manuu, mimi sijipigi kifua. Ambia watazamaji wako mwenye ako na shida kama hii ya nini inaitwanga hii ya stroke. Mimi nimeponya mtu wa stroke in Nairobi, a lady, she was 24 years. Alini approach akiwa amekaa kwa wheelchair for 5 years. Alikuwa na pupu pale, anafanya nini pale. Right now as we are speaking, she is running her own chemistry. Hapa ukipita Kakamega, Lurambi pale chini. Na anatembea kwa in fact that day after nimemalizana naye, when she went home, wakati alishuka kwa stage, watu wa boda boda nani wote walikimbia. Waliona ile ni pepo, kwa sababu walijua huyu msichana she is going to die. She has been on a wheelchair for 5 good years.
So, hizi countries umetravel, umesema umeenda Ghana, umeenda Burundi, umeenda Rwanda, si ndio?
South Africa, nimeenda.
South Africa.
Yes.
Unaenda tu kutibu watu.
Yes, kuna families invites me in different countries. Unapata a family in mahali kama Rwanda, wameona mafundisho yangu. Like in Rwanda sikuenda kutibu mtu. There's a lady niliombea in Rwanda, she's running a school in Rwanda. So I prayed for this lady na nikafanya sarakasi zangu mimi mwenyewe nazijua. This lady, number one, shule yake ilikuwa inaenda kufungwa. Hakuwa na finances na pia yeye status zake zilikuwa zimeenda mbaya. I told her God is bringing you a destiny helper. In 2 months time utakuwa umerevive things. She believed in me na akatoa ile sacrifice nilimuitisha.
Ulikuwa umemwitisha nini?
Si pesa mingi, nilimuitisha sacrifice ya 250,000.
250,000.
Yes. Na akatoa hiyo sacrifice.
Hii kazi ya uganga inalipa?
Jaribu uone venye utakufa bro. Unajua uganga si kitu ya kila mtu, ni kitu ya damu, mpaka ikuwe ndani ya damu yako. Kwa sababu wewe utaenda kugangua mtu na mapepo yake itoke ndani yake
Kuingia. Sasa bro, ulikuwa moja, ngoja.
So wacha nimalizie hii ya after Rwanda.
Okay, sawa.
So huyu lady akakuja akapata destiny helpers watatu. Mmoja alikuwa anatoka Britain, mwingine Canada, mwingine USA. Wakakuja akamwagia kitu kama ilikuwa 200M pesa ya Kenya. What this lady did, alinilipia flight ya kuenda Rwanda.
Kwenda Rwanda.
So hiyo wakati mimi nikasema hapana, wacha nibebe mtu wangu wa kazi wa kamera. Nikabeba Pashwa, ule jamaa wa Pashwa TV.
Oh, Pashwa TV.
Nikambeba. Tukaenda na yeye Rwanda. So tukaenda na yeye kule, akajionea kazi zangu, lakini yeye alikuwa anajua kazi zangu because most of the time yeye ndiye alikuwa ananirecord. Tukakutana na ule mama, akanipatia pia sadaka ingine mzuri, si mambo yake. So nikamtengenezea shule. So after nimekutengenezea financially, so kama pale kwa shule lazima ningetengeneza hiyo shule, watoto wajae, walimu wa maana wakuje. As we are speaking today, hiyo shule ina perform vizuri sana. Na nilimwambia very soon hao wanafunzi wataikwa kwa magazeti being the most performed students. So watu wanakuita in their countries to go and solve their problems. Wanakulipia ndege, wanafanya nini. So wherever you are, it doesn't matter. Canada wapi, lipa hiyo nini, tukuje nikushughulikie upate matokeo. But sifanyi kama mganga, as a spiritualist. Kwa sababu Mungu, God told me, my son, now it's time for you to transform, because hapo mbele kuna mahali nakupeleka. Mi hata sijui mahali Mungu ananipeleka, but ameniambia hapo mbele kuna mahali ananipeleka.
So Mungu alikuambia ukuwe mganga, alafu baadaye tena akakwambia nana, sasa you are done. Ingia sasa ikuwe spiritual.
God did not tell, God did not tell me to be mganga. God told me where
The clothes.
Yes.
Ah.
Ni kama umevalia ngozi ya kondoo na wewe ni kachui.
Ah.
Yes.
Sasa sahii mambo ya spiritualist, okay, mtu anahitaji atoe kafara bado.
Okay, mimi I believe in that some problems you need to sacrifice something for it, ndio hiyo shida ishe. Lazima. For example, wewe umeniletea mtu amerogwa, si ndio? Huyu mtu ndio arogwe, si alienda akafanyiwa kitu mahali?
Okay.
Na ndio tucancel hiyo kitu yenyewe mtu alifanyiwa mahali. Wewe mwenye umerogwa, you must remove something isimamie hiyo kitu. Ni kama unatoa sacrifice kwa ajili ya hiyo kitu yenye ilitolewa mahali kwa sababu yako.
Ah.
Ni Ni same tu Manu. Unaweza enda kwa shamba kuvuna kama hukupanda. Si utapata hakuna kitu kwa shamba. Lazima uende kwa shamba ulime, upande. Ndio wakati wa kuvuna, wewe mwenyewe unajipeleka unavuna. Unaenda kutoa ulichokiweka. So sasa sisi tunakuja kutoa kilichowekwa.
So inataka the same energy.
Inataka the same energy, hata ikiwezekana bigger than the first one. Kwa sababu nikitoa lazima nikufunge. So that huyu mtu akirudi kukuroga haitawezekana, ina bounce. Ni kama kutembea juu ya floor yenye imemwagwa mafuta. Ni kuteleza tu ukienda.
Sasa yeah. So kama so sahi
Manu, uliza maswali. Nini unasema uhu, uhu?
unajua hii mambo ya
For the sake of the good viewers, they need to know the kind of services I do. Mimi si pastor. Hiyo naye tuweke towards me. I'm not a pastor. I'm not a bishop. I am a spiritualist.
Okay, spiritualist hufanya kazi gani?
Bro, does God know anything about religion?
I don't think.
God is not a religious person. So why should I be religious when my creator is not religious? Religion ni kitu tumeinherit na ndio imepotosha hawa watu wengi. Ni watu wangapi wako na shida? Ni watu wangapi wako na shida? Na watu, wacha nikwambie, watu wenye wako na shida sana ni hawa watu wa dini. Wakristo, Waislamu, hawa nini, watu wenye wamedwell in a religion. Hawa watu wako na shida kama 200. For you to be a spiritualist, you need to obey the law of the nature. Na law ya nature, as a spiritualist, you need to identify sacred places of prayers. Unaona, wewe angalia hapa bustani venye kuko. This is the best place. Wakati uko peke yako, tembea ukiongea, ukiomba mambo yako. Unaona pale kwa mto, wakati umeingia kwenye swimming pool, ongea mambo yako sasa. Not when you are eating. Some people wanafanya makosa, Manu, na wacha nikufundishe, usijaribu kurudia hiyo makosa. When you are eating, usiwahi ongea anything negative. When you are eating or even drinking just water, usiwahi ongea anything negative about yourself or your surrounding. You are making a covenant without knowing that you are making it. Ukisema mimi nateseka na unakula, utateseka mwanangu, utateseka sana. You will suffer.
Whatever you say iko na nguvu.
Whatever you say while eating or while consuming something, you are making a covenant.
Tell us about dreams.
Dreams is a very huge topic ambayo mi ningependa tuitengee tu siku yake. Dream is a very big topic.
Dakika ngapi kali? 35. Okay. Tunataka watu okay, so unajua sasa kuna Wakenya wanasema sasa tutapataje huyu ni spiritualist sasa na process ni gani? Tuseme mtu amekuja akiwa mgonjwa, mtu anataka sijui familia yake ikae vizuri, tunataka utuambie services zako watakupataje na process ni gani, so that mtu asipige aombe job sijui nini vitu kama hizo.
Number one, before nipeane the last remarks, acha nishukuru watu kadhaa kwanza, wale wenye walijitokeza kwenye sherehe yangu ya anniversary jana. Kuna huyu jamaa wa Freemason anaitwa Chief Bernard na crew yake. Watu wa shetani wamejitokeza kusaidia binadamu ambao wanateseka. Umeona pesa yenye yule jamaa amegawia watu jana, huyo Chief Bernard. Umeona pesa yenye alimwagia the lady I was celebrating the anniversary with jana. So watu kama hao, those are the friends to keep. Watu watasema wako Freemason nini na nini. Kila mtu, Mtume Paulo anaambia watu wake kwamba chagueni yule mtakayemtumikia. Chief Bernard aliamua atamtumikia shetani, mimi nikaamua nitamtumikia Mungu. Lakini that one does not separate us from being friends. Does not. And what are friends for? Mnasimama, unasaidia mwenzako wakati ako na kitu. So Chief Bernard, whenever you're watching this video, I want to say thank you so much for what you have done for the crew that we had yesterday.
Na tunajua hizo pesa ni Mungu anakupea. Hata kama unatuambia mambo ya shetani, hizo pesa tunajua ni Mungu anakupea, kwa sababu wewe bana unafanya charity sana.
Ni sharp boy, eh?
Ni sharp boy. Wewe jamaa anafanya charity sana. Jana amegawa pesa ngapi ukiona? So mimi ukitaka kunifikia nipigie simu, na usinipigie simu ya story ati oh, jomba yangu, shemeji, wachana na hizo takataka za story zikae. Nipigie simu na usiombe kazi. Mimi sina kampuni ya kazi naandika watu. Nipigie simu ukiwa na shida nikusaidie. Na nikikwambia ni text WhatsApp, ingia WhatsApp ni text. Nikikwambia niko busy nipigie baadaye, piga baadaye. Because we have a lot of things that we run. So nipigie, mimi unaweza ukanitafuta kwa namba ya WhatsApp kwa +254 7 0605 2199. Nitairudia kwa English 0706052199. Nipigie simu ukiwa na shida ya kusaidika. Na sibagui Manuu, kama ako Kenya ama outside Kenya, sio lazima unione physically, bado naweza nikakusaidia kwa simu.
Oh, hata kwa simu, eh?
Kwa simu bado naweza nikamsaidia, na sikusaidii kama mganga. God elevated me, I am a spiritualist. Na Mungu ameniambia hapo mbele huenda mimi ndio nachukua after kuna huyu wa mandevu mingi, na mimi ndio nachukua sasa dunia kuonyesha watu mwelekeo.
Wow, all right. Thank you so much, bro.
Karibu.